Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala ash-shamsa siraja wal qamara nura. Thumma as-salatu was-salam ala rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Ama ndugu yangu, ni kwa mara nyingine tena biidhnillahi tabaraka wa taala tunaenda kuona makubwa kabisa kwa utukufu wake na huruma yake subhanahu wa ta'ala. Ndugu yanguni, Allah tabaraka wa taala anasema fayataallamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji, kwamba watu walikuwa wakijifunza kutoka kwa Haruta na Marut mambo ambayo yanaweza kumfarikisha mtu na mkewe. Kwa hiyo kwa siku ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaongelea uchawi, tunasema sihr as-sarfi walbaghdi. Tutaongelea uchawi ambao ni uchawi wa kumpeperusha mtu, uchawi wa kumpeperusha mtu. Biidhnillahi subhanahu wa taala tutaona namna gani watu wanavyopeperushwa, na kupeperushwa huku, aidha mtu ana mchumba wake, lakini mchumba huyu imedumu mwezi mmoja, miwili, mitatu, ametoweka. Lakini pia tunaposema uchawi wa kupeperusha, kuna mtu ana nyumba yake mahala fulani, amejenga nyumba yake vizuri tu, lakini kwa sababu ameshirikiana na mtu fulani, huyu anafanyiwa uchawi, anapeperushwa na anaisahau kabisa kama sehemu fulani kuna mali yake. Au kuna mtu fulani yupo kazini kwake, kazi yake ni kazi fulani yenye maslahi mazuri, ana cheo kizuri kazini kwake, lakini ghafla tu utamkuta mtu huyu, yani ile hamu na hamasa ya kwenda kazini kwake akawa hanayo, na ikaenda hivyo, hatimaye akajikuta kazi ameacha bila kuwa na msingi na sababu maalum. Tunasema sihr as-sarfi wal-baghta, uchawi unasababisha sarfi, kumfukuza mtu au kumuondosha mtu, kama tahajiri vile, kumhajirisha mtu, kumsafirisha mtu, kumtoa mahala alipo kwenda sehemu nyingine, kumtoa katika lengo fulani kuachana nalo na kuwa katika malengo mengine ambayo si halisi ya makusudio na malengo yake. Ndio maana nimeanza na maneno yake Allah tabaraka wa taala akisema watu walijifunza kutoka kwa Haruta na Maruta ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji, kwamba yale ambayo yanayomfarikisha mtu na mkewe, yanayomfarikisha baba na mtoto wake, yanayomfarikisha mama na mtoto wake, yanayofarikisha mtu na jamii fulani, yanayomfarikisha mtu na bosi wake, yanayofarikisha mtu na mali yake. Kwa hivyo insha Allah tutaona namna gani kwa utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Mimi naamini makayidi haya yote, shida zote hizi za kishetani wa kibinadamu na mashetani wa kijini, biidhnillah tutashinda kwa utukufu wake muweza subhanahu wa ta'ala inshallah. Kwa hiyo uchawi wa aina hizi tunasema ya kwamba wapo watu ambao huenda kuwaroga wenzi wao. Na hii tabia kwanza ya uchawi, ndugu zanguni, ni jambo baya kabisa, yani ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelikemea sana. Na nipende kabla sijaingia sana huku, wewe ambaye unatazama klipu hii, ikiwa kama wewe unafanya mambo ya kichawi, ikiwa kama wewe unaroga, ikiwa kama wewe unawatia wenzako mabalaa na shida, kumbuka ndugu yangu, jambo hilo sio zuri, ni jambo baya kabisa kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani amekemea sana kwa watu kufanya uchawi, amekemea sana watu kujifunza uchawi, amekemea sana watu kushiriki mambo ya kichawi. Lakini pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza pia akasema tujihadhari sana na mambo saba yenye kuangamiza. Mojawapo katika mambo hayo ni uchawi. Na mimi nitumie fursa hii kukuambia, kama wewe unaroga, kama wewe unawanga, kama wewe unajifunza uchawi, kama wewe unamiliki uchawi, ndugu yangu, hii ni amali mbaya, ni amali ya shetani, shetani aliyelaanika kabisa kabisa. Yani ndugu yangu, achana na mambo hayo, mrejee Allah tabaraka wa taala.
Sasa tunasema wale watu ambao wenye nyoyo za vifundo katika mioyo yao, wana hasadi katika mioyo yao, wana shida fulani fulani katika mioyo yao, wanaenda kuwafanyia wenza wao kwa wachawi huko, kwa washirikina huko, alimradi ile neema aliyokuwa nayo imuondoke. Ndipo pale nikasema mtu anaweza akawa na mchumba wake amekuja kuchumbiwa, lakini tu kwa hasadi tu ya jirani, ndugu, katika familia hao hao au hata nje ya familia, wakaweza kumfanyia jambo yule mchumba akaweza kupeperushwa na wala asirudi tena. Lakini yupo mtu ambaye kwa sababu tu ya uzuri wake Mwenyezi Mungu alivyomuumba mashallah, basi akafanyiwa vitu vya namna hiyo, mpaka leo hii hajapata hata kuolewa wala hata hajui ndoa ikoje. Lakini yupo mtu ambaye ameneemeshwa na Allah neema kubwa kabisa za riziki, ana majumba yake mazuri, ana mali zake nzuri, lakini akafanyiwa baadhi ya chawi mpaka yule mwenye ile mali akaisahau mali yake. Yani watu wakawa wanaitumia mali yake, na pengine hata kuja kuambia bwana, mbona mali yako watu wanafanya hivi wanafanya hivi, yani hata asiwe na wazo wala fikra hata ya kufuatilia, kwa sababu huyu amekwisha fanyiwa vitu vya namna hiyo. Na nikasema pia wapo watu ambao wana kazi zao nzuri tu, lakini akafanyiwa vitimbi na makayid ya kisheitani na sihiri, akaweza kupeperushwa mpaka ile kazi akawa haifuatilii wala haendi kazini, na ukimuuliza sababu anakuwa hanayo, kwa sababu tu labda pale kuna mtu mwingine naye anaitaka kazi ile. Kwa hiyo kuna mabalaa mengi sana ambayo yanapelekea hali kama hizo. Ndugu zanguni, moja ya mambo ambayo yanaenda kufanyika, utakuta mtu ana mchawi yule anamwagiza huyu mtu ambaye alienda kushtakia mashtaka hayo kwa mchawi yule kwamba mimi nataka fulani iwe hivi na hivi, fulani iwe ni hivi na hivi, na baadhi ya vitu wakaagizwa. Wapo wanaoagizwa nywele, wapo wanaoagizwa sijui kucha, wapo ambao wanaagizwa nguo wanazovaa watu husika ambao wanatakiwa kupeperushwa. Mathalan utakuta mtu mwanamume ana mkewe au ana wakeze. Sasa katika wakeze hawa mume huyu kastirika na mambo ya machafu huko nje, lakini bahati mbaya akateleza mathalan, akawa na mwanamke huko nje. Sasa yule mwanamke anakuja kumtengenezea mambo ambayo inapelekea mwanamume huyu anaisahau familia yake. Alikuwa anatoa matumizi vizuri katika familia yake, lakini familia hiyo ikawa tena haipati matumizi. Yeye huyu mwanamke anasema nimemtia katika kiganja cha mkono. Haya ni mambo mabaya sana ambayo Allah tabaraka wa taala hayapendi, na kama wewe mama umeshakushafanya hivyo, basi mrejee subhanahu wa taala. Ni jambo baya sana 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 sana. Kwa huruma yake Allah tabaraka wa taala, inshallah tunaweza kupata nusura yake subhanahu wa taala. Na uchawi, ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala kaueleza sana ndani ya kitabu chake kitukufu. Ameeleza mara nyingi sana, kila anapomtaja Nabii Musa alayhi salam ametaja mambo haya, mambo ya uchawi. Lakini Mwenyezi Mungu pia pamoja na kutaja uchawi huo, namna gani watu waliweza kupambana na Nabii Musa alayhi salam, wakidhani kwamba Nabii Musa ni mchawi, bali Mwenyezi Mungu alikuwa akimpa muujiza wa kuweza kuonyesha kwa waja wake Allah ili waweze kumwamini Nabii Musa kwamba Nabii Musa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini watu wakachukulia kwamba Nabii Musa ni mchawi, kwa hivyo tumletee wachawi wenzie ili waweze kuja kupambana naye. Subhanallah. Mwenyezi Mungu kila anapomweleza Nabii Musa ndani ya Qur'ani anaeleza na matukio mazima yaliyomtokelezea ya kichawi. Lakini pia Mwenyezi Mungu hakushindwa pia hakuacha pia kuleta maneno ya kuonyesha kwamba Nabii Musa ataenda kushinda. Anasema Subhanahu wa Ta'ala, anasema Allah, ma ji'tum bihi sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslih amala almufsidin, kwamba yote mnayokuja nayo ya kichawi, yote mnayoyafanya ya kichawi, amali zote za kichawi mnazozifanya, basi hakika Mwenyezi Mungu atayabatilisha yote, atayaua ua yote hayo, atasaga saga, atayavunja vunja. Kwa hakika Mwenyezi Mungu hafanikishi kazi za mwenye kufanya fisadi. Ndugu zanguni, katika hili wapo watu ambao wameteseka sana kwa matatizo kama haya. Sasa zipo dalili ambazo zinaweza kukujulisha ya kwamba na wewe pia umepatwa na uchawi wa namna hiyo.
Miongoni mwa dalili hizi, au utamjuaje mtu aliyerogwa uchawi huu wa kupeperusha na kutia bughdha baina ya mtu na mtu, baina ya mtu na bosi wake, baina ya mtu na wafanyakazi wake, baina ya mtu na mkewe, baina ya mtu na mumewe na kadhalika na kadhalika. Uchawi huu wa sihr as-sarfi, uchawi wa kusarifisha, walbaghdha, na kutia bughudha ndani yake, chuki, hasadi, vifundo. Tunasema moja ya dalili hizo ni hii ifuatayo. Ya kwanza, jitambue ndugu yangu na uweze kutafuta nusura yake subhanahu wa ta'ala inshallah. Kwa hiyo tunasema walihadha as-sihr au walihadha an-naw'u min as-sihr laha a'radan kathir. Tunasema na aina hii ya uchawi huu unazo dalili nyingi sana za kuweza kumtambulisha mtu kwamba na wewe umerogeka kwa uchawi huo. Miongoni mwa dalili hizo tunasema ya kwamba inqilabi ahwali alhubbi ila albaghd, ni kubadilika ile hali uliyokuwa nayo, ile automatically yako ya upendo wako wa kumpenda mke wako ikabadilika kuwa chuki kwako wewe. Ile hali uliyokuwa nayo ya kumpenda mumeo ikabadilika kuwa chuki kwa mume wako. Jichunguze ukawa na hali za namna hiyo ambazo hapo awali hazikuwa kwako, basi jitafakari mara mbili na endelea kufuatilia zaidi, utagundua nini tatizo linaloendelea baina yako wewe na mumeo. Lakini pia ile hali ya upendo baina yako wewe na bosi wako ikawa imepotea, au ile hali baina yako wewe na mfanyakazi wako ikawa imepotea, au ile hali ya kuipenda mali yako leo hii ukawa huipendi tena mali yako, watu wakawa wanatumia hovyo hovyo tu, ikawa pia imepotea. Lakini pia dalili ya pili ya mtu mwenye kuwa na aliyepatwa na uchawi huu wa kupeperushwa, anakuwa na maamuzi ya haraka sana. Dalili ya pili ni kuwa na maamuzi ya haraka sana, yani baada tu ya kusikia jambo, baada tu ya kuambiwa jambo, baada ya kuona jambo, hata kama hajafanya tafiti, hajafanya uchunguzi, ameletewa tu habari, basi haraka sana kutoa maamuzi. Yani mathalan mtu anaweza akaambiwa kwamba mtaa wa pili pale kwenye ule uchochoro nimemuona mkeo amesimama kwenye uchochoro ule wa mida ya saa mbili mbili asubuhi au saa moja moja hivi. Sasa wewe mume, badala ya kufanya uchunguzi, tayari hapo hapo ulivyoambiwa na ule mtu umekurupuka moja kwa moja, wewe ni hivi, wewe ni kadha, na ugomvi na nini, chukua talaka yako, ondoka. Haya ni matatizo makubwa sana ambayo yanaipata jamii zetu. Halafu baada ya hapo mtu, baada ya matukio hayo kutokea, mtu anakuja kujitafakari nini kilichopelekea mpaka sisi tukagombana. Hao ni kitu cha msingi, eti tu kwa sababu walisikia tu maneno maneno ya watu walioongea. Sasa mtu huyu anakuwa na haraka ya kufanya maamuzi, yani si hilo tu, hata makazini au labda nyumbani kwake, matumizi na nini, yani anakuwa ni mwingi wa hasira na ni mwingi wa kufanya maamuzi ambayo yanakuwa hayana hekima wala busara ndani yake. Hili ni tatizo, na tatizo hili unaweza kukuta hapo awali mtu huyu hakuwa katika desturi na tabia kama hiyo. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu atunusuru na matatizo kama haya kwa utukufu wake na huruma yake Subhanahu wa Ta'ala. Ama dalili nyingine tunasema adamil istikrar fi makanin wahid. Tunasema dalili nyingine ni kukosekana utulivu wa ukaaji wa sehemu moja. Yani mtu huyu anakuwa yeye ni wa kuzurura tu. Waunguja wanasema kuranda na njia yani. Kama ni mume nyumbani hapakaliki. Kama ni mke, mume akitoka basi naye katoka. Yani ni mke wa mtu lakini kutwa anaweza kamaliza mitaa karibia 100 huko. Ni pahala gani asipojulikana mke huyo? Yani yeye ni kuzurura tu. Yani hata huyo mume alishamkanya huyu mkewe lakini imeshindikana. Au mke alishamkanya mumewe, mbona unatembea sana, mbona utulivu huna, lakini pia vimeshindikana. Hili ni tatizo lingine ambalo linasababishwa na uchawi huu, tunasema as-sihru sarfi wal-baghti. Ama dalili nyingine tunasema kuthratu shukuk fil ashab wal ikhwan. Mara nyingi mtu huyu anakuwa na mashtaka mashtaka mengi sana ni kwa marafiki, anakuwa na mashtaka mengi sana kwa ndugu zake. Yani shutuma shutuma zinakuwa ni nyingi, wewe mbona hivi, wewe mbona vile, wewe, yani Kiswahili kifupi sijui baadhi wanasema sijui gubu, yani ina kwamba sijui gubu limezidi yani, lakini inakuwa si gubu. Basi kumbuka mwenzio tayari ameshasibiwa na matatizo, inawezekana ikawa hali si yake ambayo inakuwa na shukuki nyingi sana, shaka shaka nyingi, mashtaka mashtaka mengi sana, inakuwa ni tatizo kubwa ambalo linakuwa limeshakwisha kumpata ndugu yetu huyo. Lakini tatizo lingine tunasema ukuzaji wa mambo. Yaani mtu jambo dogo ambalo lingeweza kuongeleka katika hali ya ustaarabu na likaisha, lakini mtu huyu jambo hili atalifanya liwe kawa ni kubwa zaidi na likachukua mapana na umapana wa jambo kubwa namna linavyokuwa, na hatimaye jambo hilo likaleta kuleta tafaruku na mfarakano mkubwa, wakati jambo lenyewe laiti kama hata unaenda kumhadithia mtu anaweza akakushangaa kwamba kwa tatizo hili ndio limesababisha nyinyi mgombane, kwa tatizo hili ndio limesababisha wewe uombe talaka kwa mumeo, kwa tatizo hili ndio limesababisha wewe uombe utoe talaka kwa mkeo. Yani mtu anakushangaa, anashangaa kwa tatizo hili ndio limesababisha umwache mfanyakazi wako, au kwa tatizo hili ndio limepelekea wewe uache kazi. Yani vitu vya namna hiyo tunasema ni uchawi sarfi, sihru sarfi wal baghdhi, uchawi unaopeperusha, unampeperusha mtu na kuleta bughdha ndani yake. Lakini dalili ya mwisho ya uchawi huu tunasema mtu anapopatwa na uchawi huu, uchawi wa sihru sarfi wal baghdhi, uchawi wa kumpeperusha mtu na kutia bughdha, mtu huyu moja ya dalili yake ya kuweza kumtambua, anakuwa yani ni mwingi wa kukumbuka mabaya, matendo mabaya aliyotendewa kuliko kukumbuka mema aliyotendewa. Yani unaweza kuwa umemtendea mema 50, lakini ukaja kumfanyia baya moja tu, hili baya moja likaja kufuta yale mema yote 50 uliyomfanyia. Na muda wote yeye atakuwa anakuongelea mabaya tu, anakuongelea mabaya tu, hakumbuki walau hata jema moja uliyokwisha kumfanyia, walau hata chembe ambayo uliyokwisha kumfanyia. Pengine akaweza kuizungumza nayo kwamba nakumbuka siku moja ulinifanyia hivi, nakumbuka siku moja ulinifanyia hivi. Hilo huwa halionekanagi kwa mtu ambaye aliyepatwa na uchawi huu, lakini yeye anachukulia lile baya moja ulilolifanya, basi ndio linakuja kuvuruga mema yote kabisa kabisa, yani inateketeza yote kabisa. Yani mtu wa namna hii ukimwona wa namna hiyo, basi mpe nasaha na uweze kumsaidia pia. Yawezekana hali hiyo si hali yake halisi ambayo alionayo, ni hali ya kuweza kupatwa na shari za kishetani, hali za kichawi zinazosababishwa na majini na wanadamu. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kula kheri, kila mmoja abakie salama. Nini tiba yake? Nini ya kuweza kumnusuru? Namna gani tunaweza tukamnusuru mtu huyu? Tunasema sisi kwamba zipo dua nyingi kabisa tunaziita ni daf'ul balaa, dua za kuondoa mabalaa, lakini pia tunaziita, zipo dua zingine tunasema ni radd al-adawa, za kurejesha ubaya huko ulikotoka ukuondoke wewe. Lakini pia kuna zile dua ibtali sihr, za kubatilisha uchawi pia zipo. Tunaweza tunaomba kwa utaratibu maalum wa mafundisho ya Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Dua hizo ni mujarabu sana kwa kuweza kuondosha mabalaa ya aina hizo. Kuna ruqya maalum ambazo zinaweza kusomwa na biidhnillahi tabaraka wa taala mtu akarudi katika hali yake iliyokuwa salama. Hivyo unaweza kukuta familia zinagogorana, familia zinapigana, zinasuguana ndani. Cha msingi ni kumuomba Mwenyezi Mungu kufanyike dua ndani ya nyumba hiyo, ndani ya familia hiyo, ili ibakie salama na amani na maisha yaweze kuendelea na watu waweze kuendelea, mke na mume, na watoto waweze kufurahikia upendo wa baba na mama. Lakini pia kwa sababu uchawi huo tusipoweza kuudhibiti, basi unaweza kuja kusababisha, ndio unakuja kusababisha hata kupatikana watoto ambao wasiokuwa na wasiopata huduma za wazazi wao kwa sababu tu ya mambo haya ya chuki na kupeperushana katika ndoa za wanandoa. Lakini pia zipo dawa ambazo Ni nzuri sana biidhnillahi tabaraka wa taala, ambazo wanandoa hawa watazitumia ili kubatilisha yote ambayo waliofanyiwa kwa utukufu wake subhanahu wa taala. Lakini pia kuna utaratibu vile vile wa dawa hizi, baada ya kuwa zimeshaandaliwa ile michanganyo yake, kuna dua maalumu ambazo huwa zinasomewa zile dawa ili kumwomba Mwenyezi Mungu kutafuta shifaa kwake yeye subhanahu wa taala. Lakini pia zipo aya maalumu ambazo kwa aya hizo tunaposomea dawa zile, wallahi tallahi, kuna kuwaga na majibu makubwa sana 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 ya kuweza kuondosha matatizo hayo. Lakini pia kuna majina yake Allah tabaraka wa taala ambayo yanahusiana na mambo kama hayo, tunayasoma majina hayo kwa idadi maalum kwa ajili ya kusomea zile dawa na kwa ajili ya kutafuta ponyo yake subhanahu wa taala. Kisha tunapompa mgonjwa wetu au wale wenye kusumbuliwa na matatizo kama hayo, wallahi tumekuwa tukiona mafanikio makubwa kabisa ya namna gani watu wanaweza kupata shifaa na huruma yake subhanahu wa taala. Mimi niseme kuanzia sasa, wewe unayetarajia, unayefikiria kumwacha mkeo kwa sababu mkeo ni mzururaji sana, mkeo hakusikilizi, mkeo amekuwa kadha wa kadha, usimuache ndugu yangu, bali turejee kwa Allah tabaraka wa taala, tukae chini, tuinue mikono kwa Allah tabaraka wa taala, lakini pia dawa zipatikane, mke huyu atatulia. Na wewe ambaye unafikiria kwamba mimi bora tu nipewe talaka tu kwa mume wa namna hii, nilishachoka, sijui nilishafanya nini, la, usikimbilie huko, bali tutafute nusura yake Allah tabaraka wa taala, tumuombe subhanahu wa taala na tuondoshe hichi kilichopo baina yako wewe na mwenza wako, na hizi hasadi zinazofanyika na wanadamu na majini kwetu sisi, basi biidhnillahi tabaraka wa taala Mwenyezi Mungu aondoshe. Ni tumekwisha fanya kwa watu wengi, na Allah tabaraka wa taala ameonyesha manufaa makubwa na huruma yake biidhnillahi tabaraka wa taala imewafika waja wa Allah subhanahu wa taala. Lakini pia waweza kunipata kwa namba ya WhatsApp 0713 43 98 91. Lakini pia waweza kunitafuta kwa namba ya 0685 49 63 36. Ni mimi ndugu yako Khamisi Suleimani, nikuage kwa kukwambia wabillahi taufiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.